Wa kuangalia wagonjwa wakiwa nyumbani. Imebainika kwamba vijana wengi waliokamilisha masomo ya shule ya sekondari wamekumbatia ujuzi wa aina hii ili kukidhi hitaji lililopo kutokana na ongezeko la watu wazee, visa vingi vya magonjwa vinavyohusisha ama vinavyohusiana na mitindo ya maisha humu nchini na pia katika mataifa ya kigeni. Vijana wameshauriwa kuendelea kutambua na kukumbatia ujuzi huu ama aina hii ili kuwawezesha kupata ajira na kutoa huduma hizo hospitalini na kuwaleta katika nyumba za makazi ya watu wa kawaida.
Wengi wamesoma, wengine na hawana makazi. Ndio maana tuliongezea kosi ya caregiving na home care nchini Kenya na hata nje ya nchi, waende wajisaidie, na iko na nafasi mingi from COVID till now. It's a very marketable course.
This curriculum, this caregiving venture, it is helping people because instead of taking the old ones and the sickly ones to home cares and also being bedridden in the hospitals, we are training caregivers who can monitor the progress of their illness and also can nurture the old ones and feed them, clean them, and make sure that there is proper hygiene. Okay, those who are suffering from dementia, we have qualified caregivers and CNA who can take care of that.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kupiga tama la maji, ila nitakuwa narejea na mengi hivi punde na kusihi usiende mbali.